Kila asubuhi kabla jua halijachomoza, madereva wa pikipiki huwa tayari wameamka. Wao huwa wa kwanza kuanza siku na wao huwa wa mwisho kuimaliza siku. Wengine hawapati usingizi kamili, si kwa sababu mwili hauchoki, bali kwa sababu wateja wao hawapaswi kukosa huduma. Kwao kulala ni mpango wa kesho. Leo inatazamwa kama siku ya kazi na siku ambayo imejaa riziki kibao ambayo imeambatana na hatari. Lakini ndani ya kazi hii ngumu kuna ndoto kubwa ambayo inasubiri nafasi ya kweli. Ndoto hii vijana wengi waliopo hapa wanaitazama kama fursa ya kubadili maisha yao, maisha ya familia zao, maisha ya Tanzania na hatimaye kuwa na kizazi bora cha leo na kesho.
Kwa majina naitwa Hilali Mohamed Hilali. Mimi ni mkazi wa Gongo la Mboto, kata ya Ukonga. Kwa kweli namshukuru Mungu, najisikia vizuri sana. Mapokezi ya hapa ni mazuri, lakini pia shughuli hapa imeenda kimpangilio mzuri. Nimepata nafasi na mimi ya kuingia ndani kufanya interview na nimetoka saizi. Nashukuru Mungu kwa kweli zoezi limeenda vizuri sana kwa upande wangu mimi na wengine pia, naona ndani nilioacha sio mbaya. Nimeona ni fursa kwa sababu vijana tumekuwa tukilalamika sana kupata fursa mbalimbali, tunaenda kuhangaika kutafuta kazi mbalimbali sehemu tofauti, lakini kuna sehemu zingine tunafanikiwa kupata kazi, lakini unakuta mahitaji yake yanakuwa, sisi tunakuta tuna mahitaji makubwa kuliko kipato tunachopata, sababu kwa kipato ambacho tumekiona kwenye mikataba ambayo tumesign ndani, at least inaridhisha kwa kijana ambaye anajitafuta kama mimi. Maisha yangu yatabadilika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mimi ni kijana ambaye nina familia, lakini pia nina majukumu ambayo yananizunguka nyuma. Kwa jinsi mwanzo ulivyokuwa mchakato wake, mimi nimeanza kuisikia kutoka serikalini kwamba serikali hii fursa imekuja serikalini. Baada ya hapo ndio ikaja kwa Target Tours, umeona, na serikalini ilitoka kwa hao Vero, sawa. Kwa hiyo kwa upande wa kwanza naongelea serikali kwamba nawashukuru kwa hii kutuletea hii fursa vijana, kwa sababu tumekuwa tukilalamika sana kwa sababu ya fursa. Lakini cha pili nawashukuru Target Tours kwa kutupokea na kuamua kuichukua hii fursa into considerations, ambapo vijana ndo kama hivi unavyotuona tumejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuipambania hii fursa. Lakini pia cha tatu, nawashukuru pia Vero kwa sababu ziko nchi tofauti, vijana tuko wengi sana duniani, lakini wameona waje Tanzania kwa sababu pia kuna vijana, unaona, kutuletea hii fursa. Kwa hiyo pia tunawashukuru sana.
Naitwa Abel John Mzava. Kwanza najisikia I'm feel well. Hicho naweza nikasema kwamba kampuni ya Tour Target ni kampuni ambayo imeweza kutupa nafasi kipaumbele vijana ambao tuliokuwa hatuna ajira. Matarajio yangu mimi kwanza, cha kwanza naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu endapo nitakuwa nimechaguliwa kwenda out in Tanzania, ni kwenda kufanya kazi kwa ajili ya kusaidia waliokuwepo nyuma yangu, maana nina familia pia, na mama na watoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho na fly kwenda nje, na fly kwenda kufanya kazi. Kwanza kila mmoja wapo aliyofika hapa ana akili yake timamu. Mpaka unachaguliwa miongoni mpaka wa kufanya interview na unaweza ukafaulu, ina maana tayari ushakuwa na akili kichwani. Kwa hiyo sisi kama sisi tuliochaguliwa au tutataka tuchaguliwe, tunaweza tukasema kwamba sisi tunachoenda kule ni kwenda kutambulisha taifa letu, tunaenda kulibeba bendera ya Tanzania.
Tunafurahi sana kwa ajira hizi kujitokeza, ila tunaomba tulindwe na serikali yetu tunapokwenda huko kwa ajili ya majukumu hayo ya kikazi. Najisikia furaha sana kwa sababu kwanza nitabadilisha maisha yangu, nitajiongezea kipato katika maisha na nitabadilisha maisha yangu kwa ajili ya familia yangu na maisha yangu ya baadaye.
Ndipo fursa inakuja kwa utaratibu kupitia Target Tours Tanzania. Ndoto hizi zinaanza kupata mwelekeo ambao sasa unaeleweka. Hapa hakuna ahadi hewa, hapa kuna maelezo, kuna taratibu na kuna uwazi. Kila dereva anaelewa anakoelekea na anajua safari ya mabadiliko huanza kabla ya kuondoka.
Kwa jina naitwa Ali Binuru Rajab, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Target Tours ambayo inapatikana katika nchi ya Tanzania mjini Dar es Salaam. Awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa tulipofika, na pia tunatoa shukrani zetu za pekee kwa serikali yetu ya Tanzania kwa ujumla kwa hapa tulipofika, kwa sababu tulikuwa tuna usaili unaoendelea katika nchi yetu ya Tanzania kwa ajili ya kupata vijana wenye sifa za kuendesha bodaboda ambao wanaenda kufanya kazi za delivered katika nchi ya UAE. Katika vigezo vilivyotakikana vilikuwa vikitizamwa, jambo la mwanzo ilikuwa ni uwezo wa mtu kwanza kuweza kusoma na kuongea Kiingereza.
Jambo la pili ilikuwa ni mtu awe na pasipoti yake pamoja na driving license na awe na uwezo wa kuendesha wenyewe hiyo pikipiki. Kwa kusema haki, katika kipindi hichi toka tumeanza hili swala, mwitikio umekuwa ni mkubwa. Kwa mfano Dar es Salaam mwitikio ulikuwa ni zaidi ya vile tulivyotegemea. Hata hapa tumeshuhudia leo waliojitokeza ni wengi ambao katika sehemu mbalimbali na wamekuja zaidi hata katika ile jambo walikuwa wameitiwa nalo. Na pia Tanga ambayo tumeshafanya pia nao mwitikio wake ni mkubwa zaidi. Kwa kila tulipoenda mwitikio kwa Tanzania waliukubali na wameitikia katika kiasi kikubwa. Sisi tunashukuru kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyotupa hiyo fursa, kwa sababu kama wanavyosema kampuni za uwakala zipo nyingi katika nchi ya Tanzania zaidi ya 100 na, lakini imekuwa ni bahati sisi kuipata hiyo contract, sisi kushirikiana pamoja na Vero. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kumshukuru Mungu na pia kuishukuru serikali yetu, kwa sababu wao pia wamesaidia kiasi kikubwa katika hili jambo.